Bwana ni D-Love tena ndani ya Moko Mike, na leo nipo na mchizi wangu mmoja kwenye game kitambo sana, na tunahitaji tufahamu mengi kutoka kwake na tujifunze mengi pia kupitia hilo swala zima la mziki. Bwana, mambo vipi?
Fresh.
Mimi nakufahamu na hata baadhi ya watu pia wanakufahamu, lakini ningekupa dakika chache sana ujitambulishe hili wafahamu zaidi jina lile ambalo wanalijua kisanaa na majina mengine kabisa yani.
Yeah. Mimi kwa jina la ukweli nilopewa na wazazi wangu naitwa Awadh Eid Habibu, ila kwa jina la usanii naitwa Tinko Mabao, ambao watoto wadogo wanapenda sana kwenye Tinko Mabawa.
Tinko Mabao au Tinko Mabawa. Yeah. Bwana, kwenye game rasmi kabisa uliingia mwaka gani?
Mie kwenye game rasmi niliingia mwaka 2008.
2008. Bwana, kama utakuwa na kumbukumbu kamili, mimi ambacho naweza nikakukumbusha pia uongezee, huyu ni star yule ambaye alipiga ile ngoma ya mauaji ya albino, hiyo ipo kwenye sikio lako. Hebu wakumbushe kitu kidogo tu ambacho kinapatikana kwenye ile nyimbo, watu wazidi kusogea karibu zaidi na kujua yeye ni nani. Anifanya hivi.
Tunaiomba serikali wape adhabu kali, wekaka kwa wale wote wahusika, walokuwemo mauaji alibi, walokuwemo mauaji, yani nalia o mama.
Bwana, tunapiga story mbili tatu leo kuhusiana na swala zima la mziki huu. Tushafahamu ulianza game kitambo sana, lakini kuna wasanii wenzio ambao wanafanya vizuri sasa hivi na walifanya vizuri, lakini wewe kama wewe, naomba nipe watatu tu, watatu ambao nawakubali wewe kwanza, tukiacha hao wengine.
Mimi kwanza wanamkubali kwanza kiboko yao kuwa Msaga Sumu, afu nampendaga sana mwanangu MC Sudi, afu wa pili mzee wa show mwanangu Sholo Mwamba wananifurahisha.
Huyo watatu sasa. Tuje kwenye swala zima la mziki huu wa nani wa singeli kwa sasa hivi, tukichukulia sasa hivi na vile ambavyo tulivyokuwa tukifahamu sisi tangia huyo Sudi tunamfahamu kama Baba Benadeta, huko makolabu alikuwa kibao kibao na vitu kama hivyo. Sasa hivi kwa nini mmepoteza sana swala la kushirikishana kwenye nyimbo yani?
Hiyo kushirikishana ni wengi, ila sasa hivi kutokana na watu mwingine anaona labda nikishirikisha wewe kutokana unaweza ukatoka kupitia nini jina langu, yani akakuinua mtu kupitia nini jina lake. Sasa ule ubinafsi unapelekea mtu anaamua yeye au yeye kama yeye, yani afanye kazi kutokana na yeye tayari jina limepanda.
Na changamoto kubwa ambazo unakutana nazo katika mziki wako mpaka sasa hivi ni zipi yani?
Changamoto kubwa kuwa ni connection tu, ushirikiano na kuwa ni mdogo sana kutokana sometime watu kama vile ni ile kasumba bado ipo kwa singeli ni mziki wa wauni. Mbona japokuwa tumetoka kwenye ile mziki wa zamani ambao kwa tunaujua kama ni mziki wa wauni, na sasa hivi umekuwa ni mziki wa burudani ambao ukienda kwenye mabaa yote sehemu yote kwa nini unapigwa.
Una ngoma ngapi kali mpaka sasa hivi ambazo unasema hizi ni official kabisa nimeziachia yani katika kumbukumbu yako?
Ngoma nilizoachia official ni kama 15, lakini na ngoma 30, lakini 15 ni kama ni yani ni zile 15 bora kwangu mimi, ambao mtu mwenyewe akikaa mtu akisikiliza chini anasema
Miaka imepita na vingi tushafanya, tushaviona na kila kitu. Je, ndani ya mwaka huu kuna chochote ambacho umekiandaa kwa mashabiki wako?
ya mwaka huu wenyewe wanasema wataenjoy sana burudani. Kwanza hapa nilipo ni shati ya mzigo mpya ambao unaitwa huu mchezo, ambao hata wiki haujafikisha, umeona? Lakini kuna kazi kibao zinakuja na sasa hivi wataenjoy burudani kwa sababu muziki umebadilika, yani ndio vile vile yani sawa.
Huu mchezo ipo audio ama audio na video kabisa?
Kwa sasa hivi tumeachia audio, ila ndo nipo kwenye process ya kufanyia video.
Mafanikio makubwa katika mziki wako mpaka sasa hivi ukikaa ukapiga hesabu ukasema nimefanikisha hiki na hiki, ni yapi hayo?
Kwanza cha kwanza ni connection, kujuana na watu, vile vile kulinda heshima, vile vile nimpelekea mimi labda muziki umenifanya mimi, umenipa kuboost labda kuongeza elimu yangu kutokana na watu walikuwa wanasema labda mtu kwa unaimba uweze ukasoma, lakini mimi kutokana na kuimba imenipelekea mimi niweze kusoma, na sasa hivi nashukuru nishamaliza chuo hapa, nina D yangu, diploma yangu nimemaliza fresh, na naweza nasubiria majibu, najua taendelea mbele kwa mbele.
Nini malengo ya baadaye katika mziki wako na mwendelezo mzima wa maisha ya kimziki yani?
Mwenendo wangu mimi wa maisha baadaye kwa mziki wangu mimi ufike mbele.
Zaidi na zaidi yani. Shukrani za dhati kabisa katika mziki wako na mafanikio yako mpaka hapo ulipofika zinafika kwa nani haswa?
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kunipa uelewa na kunitia nguvu katika majambo yangu. Lakini cha pili kuwa nashukuru wazazi wangu kwa kunipa support, lakini bila kuwasahau, ujue hakuna msanii bila shabiki.
Nashukuru sana mashabiki zangu ambao wananisapoti na nawaambia kwa waendelee kunisapoti, maana kila wanavyonisapoti ndio wananizidisha mimi kupata hasira kutoa kitu kizuri zaidi ya wao wanavyopenda.
Na wajiandae nini mashabiki zako katika ujio huu wa mwaka huu wa sasa hivi yani?
Ya wajiandae na burudani na zaidi ya burudani na burudani na burudani. Yani vile vitu wanavyovipenda mimi nimeongezea utamu. Ni kama ilikuwa 90% sasa hivi yani inaona ile 100 imezidi.
Bwana, naomba waage mashabiki zako kwa kuwapa kipande hicho ambacho cha wimbo mpya ambao nawazungumzia, ili mradi wajue kabisa hiki ndo kile ambacho tulikisikia kwenye interview.
Nasema umchezo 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 na bala. Wanangu umchezo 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 na bala. We kwanza sipati picha mama wakijitenga. Kwanza na wanangu sopoa wakijitenga. Ona bwana kaona fesi kaona shepu kaona chula kadata. Siongezee sana.
Bwana, inatosha sana. Asante sana Tinko Mabao. Bwana, hatuna mengi, interview zetu siku hizi zinakwenda hivyo, machache tu lakini yanayoeleweka. Si mwingine ni mimi D-Love, na yule anayesababisha niendelee kuonekana na kufanya vizuri kila siku kutoka Moko TV ni yule yule director Peter Mizengo. Asante sana kwako wewe unaendelea kuangalia Moko TV, kusubscribe na kulike, kucomment na kushare ni vitu ambavyo tumevizoea na tunavihitaji sana kuviona kutoka kwenu. Asante sana, tukutane tena siku nyingine katika kipindi hiki cha Moko TV, Moko Mike ama vingine vingi vilivyopo kwetu sisi. Shukrani za dhati kwenu nyinyi. Asante.